Na kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
And whoever live, believe in me, they will stay in eternal life.
Mungu asifiwe.
Praise the living God.
Karibu mwimbishaji kwa wimbo mmoja wa watu wote,
Welcome for the singers to give us a song for everybody.
na baada ya wimbo huo tutakuwa na hotuba ya jamaa,
And after this song, we are going to invite the family to give us the speech.
hotuba ya ABM Company,
And also we are going to request a speech from ABM Company.
na mwishowe itakuwa hotuba ya kanisa na mambo mengine ya kanisa.
And the last, we are going to hear the speech from the church.
Karibu mwimbishaji.
Welcome.
Bali makapi bali yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali makapi, yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali makapi, bali makapi, bali makapi, yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali makapi, haleluya. Bali makapi, bali yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali yatatupwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali, haleluya. Bali makapi, bali mahubiri, mahubiri, nyimbo za wokovu, msakalabani, atakufanya imba kwa furaha, bali makapi, haleluya. Imba bali makapi, bali yote, haleluya. Imba bali makapi, bali, imba bali makapi, bali, haleluya.
So now is a speech from the family. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya mama yetu. Mama yetu alijulikana kwa jina la Julienne Asumani. Alizaliwa DRC Congo, Baraka Mwansombo. Alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1971. Mama yetu alikuwa ni Mshilwinda nyumba ya Mwenda.
Alikuwa ni mwipwa wa Bashimwala. Jina la babake alikuwa anaitwa Asumani Bitokenja Jean, jina almaarufu Jean wa Kizungu. Jina la mama alikuwa anaitwa Sakina Wekanga wa Shikala. Marehemu alikuwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 9. Ndoa. Mama yetu aliolewa mnamo mwaka wa 1986. Jina la baba au mume anaitwa Esobe Lumwanga. Mama yetu aliolewa na baba yetu kutokea kwenye jamii ya Bashimwenda, nyumba ya Bashilo Mwana. Jumla ya watoto aliyozaa ilikuwa ni idadi ya watoto 9, ikiwemo watoto 4 wa kiume na watoto 5 wa kike. Mama yetu alibahatika kuwa na wajukuu 18, ambapo wa kike ni 11 na wa kiume 7. Kati ya hao walio hai ni wajukuu 17 na mmoja wa kike alitangulia mbele za haki, na 7 wa kiume na 10 wa kike. Masomo. Marehemu alisomea shule ya msingi ya Mshimbake na sekondari katika Institut ya Lycée Mama Yemo. Kazi. Mama yetu alitumika kazi ya chef de classe katika kambi ya Nyarugusu pale Tanzania, na pia vilevile hapa Marekani alitumika kwenye kampuni ya ABM ya Custodian hapa state ya Arizona. Mama yetu alikuwa ni muumini wa kanisa la Kimethodisti Huru. Alipatwa na mauti uliosababishwa na ajali ya gari mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 2 za usiku. Hivyo mama yetu aliweza kuishi miaka 53 siku zote za uhai wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Haleluya.
To translate for me.
Anasema Swahili yake sio nzuri, lakini amenialika hapa ili nikie nimsaidia kutafsiria.
Julienne started working with ABM over 10 years ago. She's a valued employee, and her life was tragically ended on the evening of July 5th, when she was innocently taken from all of you, the ABM family, while going from one job to another.
Julienne alikuwa mtumishi ambaye ametumika zaidi ya miaka 10 na ABM, wakati maisha yake imeishia hiyo usiku wa Julai 5th, wakati amekuwa anatoka kutumika kwa kazi moja kwenda kwa nyingine.
She was taken tragically in that tragic accident. It's a nightmare to many of us, caused by a young woman who was impaired and took the life of Juliana and critically injuring 4 other of our co-workers. At 53 years old on this earth, that was way too soon.
Maisha yake imeishia wakati wa ajali na imekuwa usiku mbaya kwetu, kwa wengi wetu, kwa sababu palikuwa mwanamke ambaye alikuwa na akili mbaya na amekamata maisha ya Julienne na akaumiza wengine wanne ambao ni watumishi wenzake. Julienne amekuwa na miaka 53 mwa hii dunia ambayo imekuwa ya kidogo.
Over the last 22 days, we have shared many conversations, and I know the deep pain what the family is going through, especially Usubi and the children. Their very large extended family is hurting, while at the same time Supporting Juliana's family.
Musiku 20 ambazo zimepita tumeongea na tukaelewa ya kwamba mmekuwa na maumivu ya mingi sana, sana sana Esube na watoto wake, na ilikuwa ni familia mkubwa sana ambayo imeumia, na kwa hiyo hiyo wakati na familia imekuwa karibu na Julienne na familia ya Julienne.
ABM has lost a very well-liked and respected coworker, and we will continue to work with all those affected inside and outside of ABM.
ABM ilipoteza mtumishi mzuri ambaye ana adabu, na tutaendelea kutumika na wale wote ambao wamehusika ndani wala nje ya ABM.
I would like to say that as we celebrate Juliana's life today, let's try to use this tragedy to better ourselves and those around us, and let the learning experience, and don't let this define you. We are humans, are resilient, and we will become stronger.
Tunaweza kwa wakati ambao tunasherehekea maisha ya Julienne siku ya leo, acha tuangalie ndani kwa hii ajali ambayo imefika, acha tuangalie ndani yetu na tuangalie vitu ambavyo viko karibu yetu, tujifunze kitu ambacho kimefika, kwa sababu sisi ni tuko wanadamu na tuko watu wenye tuko na nguvu na tutaendelea kuwa nguvu.
Thank you for letting me share this moment with all of you.
Asante kwa kuniachilia kupartaje, niseme nini? Kuhutubu pamoja nanyi siku ya leo.
Asante sana. Ni muda wa kanisa tusikie hotuba ya kanisa.
So it's a good time to hear the speech from the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasimama kama kiongozi wa kanisa la Kimethodisti hapa Phoenix.
I'm standing to represent the leadership of Methodist Church here in Arizona.
Kanisa lina waumini 250,
The church that consists around 200 and a half in total.
na hivi tuna huzuni sana kupoteza mmoja.
So right now we are grieving of losing one of our members.
Basi tunakwenda kusoma kama maisha yake ya kiroho.
So we are going to read according to his holy life.
Waliotangulia ilikuwa jamaa,
So we hear the speech from the family,
na wapili wakakuwa wafanyakazi wenzetu wakubwa wetu,
and we also hear the speech from the place she used to work.
na hii sasa ni maisha yake ya kiroho.
And this was her Christianity life.
Maisha ya kiroho ya Julienne na vipengele vitatu.
Her holy life have three stages.
Kipengele cha kwanza kinahusu wakati alipopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
So the first step is to the day she received the Jesus Christ to be the life and the Savior of her life.
Alipokea Yesu pale DRC Congo, Baraka Mshimbake,
She received Christ in Baraka, Mshimbaki, Congo,
tarehe 6 mwezi wa 8
August 6,
mwaka 1986.
1986.
Hiyo ni pili ya kwanza.
That's the first step.
B yake ni ubatizo.
The second, it's her baptism.
Julienne Asumani
Julienne Asumani,
alibatizwa pale kambini Nyarugusu.
she was baptized in the camp called Nyarugusu.
Nikisema Nyarugusu ni Tanzania ambapo tumetokea sisi wa refugee.
If I mention the one Nyarugusu belonged from Tanzania, where we came from.
Amebatizwa tarehe 16 mwezi wa 3
She was baptized in March 16,
mwaka wa 2006.
2006.
C yake
The C.
kazi alizofanya wakati alipokuwa hai.
So these are the work she did when she was still alive.
Ameanzia kazi zake hapo Baraka DRC,
So she started serving the Lord in Baraka DRC,
hapo Mshimbake, akiwa mwimbaji wa section Mshimbake.
Mshimbake. She started singing in the section called Mshimbake
Ilikuwa mwaka wa 1986.
in the year 1986.
Kufika Tanzania kambini,
So when you reach in Tanzania, in a camp,
amekuwa mhasibu hapo Nyarugusu Tanzania.
she was assistant in Nyarugusu camp.
Mhasibu tunaita ni comptable. Ni hivyo
The counter.
ule mwenye kuhusika na mambo ya pesa kanisani.
So she was the treasurer, the one who collect the offering, the money, or the contributions.
Okay. Katika section iliyoitwa El Meleki 2.
In the section called LMNRQ2.
Na pia alikuwa mshauri wa tulipofika hapa Amerika.
So when we came here in America,
Ameingia mwaka wa 2016.
she arrived here in 2016.
Amekuwa na kazi kubwa kanisani.
She had a heavy work in the church.
Amekuwa mwombaji,
She was prayerful
sababu kila siku ya sita tuna maombi,
because every Saturday we usually have morning prayers.
na yeye alikuwa msimamizi pamoja na watu wa kundi hilo la maombi.
And she was among the leaders who lead the prayer room.
Tofauti na kuwa mwombaji,
Differ from being a prayer,
alikuwa pia mshauri wa wakina mama.
she was an advisor to the women ministry.
Kama salamu zetu Julienne,
As our greeting to Julienne,
sisi kama wenzako na kazi
as her colleague,
ya mwili kama ya kiroho,
to serve in the flesh and in the holy,
umetutangulia
you just are ahead of us,
na sisi tuko njiani.
and we are also on our way.
Basi salamu zetu
So please, we are passing our greeting.
ni katika kitabu cha Ayubu
It's in the book of Job,
sura ya kwanza 21.
chapter 1, verse 21.
Inasema hivi: Bwana alitoa,
It says, God has given.
iko past tense, wakati uliopita,
It's in the past tense.
na tena Bwana, na tena Bwana
And then again, God,
ametwaa.
He has taken.
Jina la Bwana,
Praise the Lord.
jina la Bwana
The name of the Lord
litukuzwe.
be glorified.
Kazi ya Mungu haina makosa.
The work of Lord doesn't have any trouble.
Alitoa tena amechukua.
He gave out and He taken back.
Amen.
Amen. So we are going to start with the choir song.
Ambao utafuatwa na wimbo wa kina mama.
Then later on it's going to be followed by a women's song.
Asante, karibuni.
Thank you and welcome.
Kwetu ni juu mbinguni, ambapo Yesu ametuandalia makao mema ya milele. Tuwasafiri na wageni duniani, kwetu ni juu mbinguni, ambapo Yesu ametuandalia makao mema.
Chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja sana
Karibu mhubiri wetu, hatuna kitu kingine ambacho kinaweza kutufariji isipokuwa neno la Mungu.
Welcome the preacher. We have nothing which can comfort us apart.
Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe.
Yo bale ya nilitenda nibo twakanya bahulila manga
Ni kwamba tunashukuru kubwa sana
wa bino bitone ikyalo to Arizona.
kwa vile namna tunaishi hapa Arizona.
Lumbaka ino yalo chani boto umo na twahundana umo
Ni kwamba hii inaonyesha tuko pamoja na tunashirikiana.
na itona una na ituna umulele tuendelee ba bino bitoheke
Kitu ambacho tungewaomba tuendelee kuwa jinsi tulivyo.
obikyangala kuba kanwete no toma kuhundana umo bwetu bose.
Tunapopata matatizo kama haya, tunastahili kuwa tunashirikiana kwa pamoja,
Lumbaka mwikele uno twa achomwe mwilungu tatole kwitu uno
kwa sababu sehemu ambako tuko ni ugenini, sio kwetu.
obibyo mabache bimano bino uno mwikele bile byo bile tofauti manga sana na ola bwitu.
Hivyo tunapopata matatizo kama haya, kuna tofauti mkubwa sana hapa tofauti na tulipotoka nyumbani.
Ola bwitu nike mwikungwa bamanga bikungwa nibo achiwa mwekendalo achiwa parcel ya seke biyo biuba, lakini uno taona maparcel maba masitu.
Nyumbani kwetu tulikuwa na uzoefu wa kusema kwamba mtu anapopata tatizo kama hii anazikwa kwenye eneo ya familia, aidha anazikwa kwenye eneo ya babake, lakini huko ambako tuko sio kama hivyo.
Obibyo etumuna ele nibo tuendele ibunda na umu bikyanga bikuba kamete ino nne twala pata muba kamete uno tubunda ni umu bibatiricha bile bitolondela we atwangine ali alubikwa.
Tunapopata tatizo kama hii, ni vyema tukuwe tunasaidiana na kuwa tunakimbiliana ili kuweza kusaidiana katika maisha kwenye matatizo kama haya.
Obibyo longe twatenda twakanyala bula u bose bale baluula u mungwechi wa wabele machi matolo italo loposho lwitana
Hivyo pia tunaweza kushukuru kwa wale ambao mlifika kwenye msiba uliofanyika wiki iliyopita.
na bila bose bale baula ulu lusuku twakanyala bula manga sana kwa itole ya icho chibikyo muchugeneto.
Vile vile pia tunawashukuru kwa wale ambao wameshiriki kwenye hafla hii ya siku ya leo kwa pamoja na sisi.
Nikire uli batu bacho maseti mbalimbali obibyo twakanyamanga wikola bino bikyanga baicho tubatiricha uwenu byo bakamwetole nayo.
Tunafahamu kwamba kuna watu wametoka state tofauti tofauti na wamekuja hapa kuweza kushirikiana nasi kwenye tatizo hili.
Obibyo abecha muchunge nenu na mwendele iba na ntima ukyo tobe tole muhundana umu byose twakanyamanga.
Basi Mungu azidi kuwabariki na tuendelee kuwa na moyo kama huo. Amen.
Sasa ni muda wa kuchukuliwa picha.
So it's a good time now to take a picture.
Tutaanza na familia ya marehemu.
So we are going to start with the corpse family.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema Mweupe na Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likifichwa, na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, chukua mizigo yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kweli Baba, njiani yote atuongoza, chukua mizigo yetu. Haleluya, oh mama, haleluya. Ikiwa vema huku chini kutegemea Yesu, furaha gani huko juu kuona uso wake, tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha Baba. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha Baba. Haleluya, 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 amina.
So we are inviting the representative from the MBM company to come and take a picture.
Ukichukuliwa na mashaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende na utaratibu wa kuangalia sura ya marehemu mara ya mwisho.
Now we are reaching to a stage of looking the face of a deceased.
Tunazunguka hivi na tunaondoka.
So we We're going to start from this side while rotating and we leave this place.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana.
Wagonjwa aliwaponya na wafu walifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza? Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu.
Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Uja tabu nyingi duniani, Uchanua kama ua kisha ukatwa, oh yeah. Ukimbia kama kivuli, wala kai kamwe ndugu yangu. Tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele, wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tumewekewa mipaka yetu
tusiyoweza
kupita,
kwa kuwa siku
zimeamriwa, Jehova
hesabu ya miaka yetu anayo. Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ijapokuwa mizizi yake uchaka mchangani na shina lake kufa udongoni, lakini kwa harufu ya maji huchipuka na kutoa matawi mapya kama mche mwingine. Tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele, wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa tujali, Siku moja tutakuwa naye.
Ndani ya Yesu, oh yeah. Oh yeah.
Tusubiri wito toka juu
Wito juu mbinguni, tufurahi pamoja na malaika. Haleluya.
Daima.
Wewe uliye ndani ya Yesu, ndani ya Yesu.
Tuliye ndani ya Yesu,
Nakujua kwa jina la kifo, sijawahi kukuona kwa uso. Natamani usingekwepo, wenda niliyempenda leo angekwepo. Una wakubwa wala watoto, unakatisha future na ndoto. Kinachoniuma tabia yako nachukua, tunavyovipenda kuliko muda mwingine unatupa ajali na magonjwa, ili mradi upate sababu ya wewe kutusoma. Tena una huruma hata tunapolia na kuomba, kusema utamrudisha, mana hatujui anakokwenda. Napochukua tabasamu juu unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havidumu. Yeah. Chajabu unabeba wanaotegemewa, kifo, kifo, wazazi walezi wanaotulea, kifo, kifo, wanaojitolea kututetea, kifo, kifo, awe wanapenda tunavyolia,